Leo tunaingia katika nukta ya sita. Mwandishi wa kitabu hichi anaanza kusema, hakika uwazi mkubwa na tofauti kubwa sana baina ya uchumi na ubakhili. Yani upo utofauti baina ya uchumi na ubakhili. Kama ilivyokuwa unyenyekevu ni jumla ya tabia zenye kupendeza, na inakwenda kinyume na maana ya kuwa idhlali ambayo ni katika tabia yenye kuchukiza, licha ya kwamba ziko karibu ya sura. Kama ilivyo sifa ya heshima kuwa ni sifa njema, inakwenda kinyume na maana ya kiburi ambayo ni sifa yenye kuchukiza, licha ya kwamba zinashabihiana kisura. Na kama hivyo ndivyo ilivyo katika uchumi ambayo ni sifa ya kiutume iliyo bora, bali ni sifa ya kimsingi. Kwake inazunguka nidhamu ya hekima, nidhamu za hekima za Allah zinazoongoza ulimwengu wote, na haina mahusiano yoyote na sifa ya ubakhili ambayo ndani yake umo uchoyo, tamaa na pupa la kupata, bali hakuna mafungamano yoyote isipokuwa mshabaha wa nje nje tu. Hili hapa tukio lenye kuthibitisha hayo.
Haya, katika zingatio la sita hili tumeona kuwa mwandishi ameeleza kwa uzuri kabisa mwanzoni, na akaendelea kueleza kuwa akaonyesha tofauti kati ya uchumi na ubakhili. Sheikh Hashim, tofauti hizi ambazo mwandishi ameweza kuziandika hapa zina maana gani katika swala zima la uchumi kwa ujumla?
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo mwandishi wetu katika zingatio la sita wanasema, hakika wazi mkubwa na tofauti kubwa sana baina ya uchumi na ubakhili, kama ilivyokuwa unyenyekevu na ni jumla ya tabia zenye kupendeza, kwa maana kwamba wakati mwingine mtu anaweza akawa anafanya au akawa anafanya matumizi katika njia ambayo ni ya kichumi, yani hafuji vile vitu vyake ovyo, lakini katika mitazamo ya kawaida ambayo tunakuwa tumeizoea tunahisi kwamba anafanya ubakhili. Uchumi na ubakhili kwa sura vinaweza kawa vinafanana, lakini katika matendo ni vitu viwili tofauti. Na tofauti yake ikoje? Katika ubakhili ndani yake kuna uchoyo na tamaa ya pupa ya kupata, kwa maana kwamba kunakuwa kuna uchoyo, lakini vile vile mtu anakuwa ana tamaa ya kama papara. Kwa hiyo katika ubakhili ndo kuna vitu vya namna hiyo, lakini katika uchumi mtu ana economize, anatumia vitu katika njia ya kichumi, lakini hakuna uchoyo ndani yake, yani ni kupunguza tu kile kiasi ambacho alikuwa.